Siku hizi tunataka kuwa na katabia fulani. Siku hizi tunataka kuwa na katabia fulani ambako tusipokakemea tutaharibikiwa wote. Tutaharibikiwa wote. Katika hii miaka tangu mwaka 2015 tumepita kipindi kigumu sana kama chama na kama individuals. Sio mie peke yangu, na mi bahati mimi naishi pamoja na chechemea chechemea, lakini I'm here, I'm alive and kicking. Kuna watu ambao hawakuwa na bahati kama ya kwangu. Kuna watu waliokufa, waliouawa in the most brutal way. Kuna watu waliopotezwa, hatufahamu waliko mpaka sasa hivi. Ndugu zao hawajawahi kuambiwa hao watoto wao au kaka zao, dada zao na wapendwa wao walichukuliwa kwa nini. Wanajua walichukuliwa na nani? Walichukuliwa na polisi, walichukuliwa na usalama wa taifa, walichukuliwa na watu wa serikali. Hawajaonekana mpaka leo. Kwa tumepita katika kipindi kigumu sana. Tumepita katika kipindi ambacho watu wetu walisakamwa sana, kamatwa, funguliwa mashtaka, wekwa ndani, watu wamekuwa tortured. Nachotaka kusema katika mapito yote hayo, we always called upon our diaspora kutusaidia. Haijatokea nani amekamatwa Tanzania, amefungwa, amepotezwa, ametekwa nyara, si mwenyekiti, sio Tundu Lissu, si nani. Likitokea always tunasema jamani, tusaidiane kupiga kelele. Na kelele kubwa sana imepigwa na nyie wa diaspora. Na sio kelele tu. Tukitaka mawakili wapate mafuta waende kutetea watu wetu mahakamani, tumeomba. Kuna kipindi tulikuwa hatuna hela kabisa na bado hatuna kwa by and large. We always say jamani, tusaidiane, kila mwenye senti 10 yake aweke mkono wake, aweke baraka zake. And we have always called upon our diaspora kuweka baraka zenu, kuweka mikono yenu, kuweka sumi zenu, and you have done that. Sasa kunaanza kuwa na maneno hivi, hawa diaspora hawa wasibabaishe, hawa diaspora hawa wasituingilie. Hiyo ni lugha ya CCM, na anayezungumza lugha ya aina hiyo anasaidia wale ambao wametuumiza miaka yote hii, kwa sababu lugha ya aina hiyo italeta a wedge, ina drive a wedge kati ya walioko nyumbani na nyie mlioko diaspora. Kama nyie hamna maana, maana yake ni kwamba kesho na kesho kutwa tukiwa targeted, msipige kelele, si hamna maana. Kama mnaambiwa hamna maana, mtahangaika. Pale ambapo tukihitaji msaidie, mnasaidia mpaka mikutano yetu, ati sio katika kulipa mawakili tu. Tunafanya mikutano kwa sababu ya michango yenu. Kama hamna maana, maana yake ni kwamba kila mtu ajihangaikie kivyake.
Kila mtu akijihangaikia kivyake, maana yake ni kwamba wale ambao wanaturudisha nyuma, wanatuumiza miaka yote, wanapeta. Kwa hii lugha inayotaka kujengeka ya kwamba diaspora wanyamaze, wasituingilie, hii ni lugha ambayo whether ni kwa makusudi au kwa kuto kujielewa, hii ni lugha ya CCM, na wanaoieneza whether kwa kukusudia au kwa kuto kujielewa, wanafanya kazi ya CCM. Mahusiano ya diaspora na sisi wa nyumbani yakiwa mazuri, tunakuwa na nguvu zaidi. Tukivurugana, divided we fall, au sio? Divided we fall. Kwa hao watu wanaotaka tugombane, tusiwakubalie, tusikubali kuchonganishwa. Kuna watu wanataka sana watuchonganishe, tusikubali kuchonganishwa. Katika mambo ambayo nitayazungumza haya, mtaona jinsi ambavyo ni muhimu kutokukubali kuchonganishwa, kwa sababu masuala yote yanayohusu diaspora hayatafanikiwa kama tusipojenga hiyo movement ya diaspora na wale walioko nyumbani. Tusipopata namna ya kufanya kazi kwa pamoja, yale ambayo tunatamani yawepo hayatawezekana. I can tell you that. Kwa tukigombana, naomba maji. Chukue maji. Tukigombana, hayo ambayo tunataka yawe hayatakuwa. Kwa watu wanataka tuanze kutoboana vidole na macho hivi, wanataka mambo yetu, matamanio yetu yasitekelezeke. Tusiwakubalie, whoever they may be, whatever colors they come in. Sawa sawa. Nataka niweke hii kwa sababu ninachokiona hakipendezi sana, na tusipokisema mawe yatasema. Sawa sawa. Sasa nataka nizungumze hayo mambo matatu. Na jambo la kwanza ambalo nataka nilizungumze, nataka nizungumze Utanzania wetu, uraia wetu. Hii habari ya uraia pacha, si ndio nani? Tuzungumze uraia wetu, Utanzania wetu. Sisi ni Watanzania kiasi gani? Utanzania wetu uko secure kiasi gani? Utanzania wetu unalindwa kiasi gani? Hilo la kwanza. Na la pili, nataka nizungumzie siasa zetu, kwa sababu whether you like it or you don't, siasa ndiyo inayo determine karibu kila kinachotokea katika maisha yetu, karibu kila kinachotokea katika maisha yetu. Kama wiki mbili zilizopita, kuna mchungaji amefungwa jela, mchungaji wa kanisa anaitwa nani yule mchungaji? MBARIKIWA. Amefungwa jela miaka Miaka 3. Na amefungwa jela miaka 3, ni mchungaji, remember. Mchungaji amefungwa miaka 3 kwa kosa la kufanya mahubiri bila kibali, bila kuregister, bila kusajili kanisa lake. Kwa hiyo kama wewe unafikiri kwamba siasa sio muhimu, manake kuna wengine wanasema haya ya ulimwengu haya achana nayo, tutafute maisha ya milele. Haya maisha ya milele unayatafuta hapa hapa mbinguni, sio hapa hapa duniani, sio? Ukiyatafuta hapa hapa duniani unakumbana na serikali inayosema ukiyatafuta hayo maisha ya milele bila wao kukuruhusu watakufunga. Unanielewa? Kwa hiyo kama unataka kutafuta maisha ya mbinguni kwenye hii nchi inayoitwa Tanzania, you must be concerned about our politics. Kwa sababu siasa zetu zinaweza zikaamua unayatafuta au huyatafuti hayo maisha ya nini? Ya mbinguni. Mchungaji amefungwa kama tunavyozungumza, yuko jela. Mimi nilidhani kwamba tuna katiba inayosema serikali haitaingilia masuala ya usambazaji wa dini. Katiba yetu haisemi hivyo. Katiba yetu inasema hivi, ni marufuku kwa serikali kujiingiza katika masuala yanayoathiri usambazaji wa dini. Unapokataza mtu ahubiri kwa sababu hujamwandikisha, huingilii usambazaji wa dini. Isn't that interference with freedom of religion? Is it not? Kwa kila mmoja wetu lazima awe concerned na masuala ya siasa zetu.